Kwa mujibu wa kifungu cha sheria ya mazingira ya mwaka 2004 kifungu namba 13 kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha 4, na kwa mujibu wa kifungu cha 196 cha sheria hiyo hiyo ya mazingira, ninamuagiza mkurugenzi mkuu wa NEMC, kumwandikia hati ya zuio mkurugenzi mkuu wa DAWASCO ya kutaka atueleze haya yote yanafanyika kwa misingi gani. Narudia, namwagiza mkurugenzi mkuu wa NEMC amwandikie mkurugenzi mkuu wa DAWASCO hati ya zuio ya muda wa siku 7. Tuwe tumeshapata maelezo ya kutosha ni kwa nini DAWASCO imeshindwa kutoa huduma stahili ya maji taka licha ya wadau wanaohusika wanachangia fedha hizo kila mwezi, licha ya wadau wanaohusika ya kuchangia tozo zinazotakiwa kila mwezi. Tumeshuhudia mabwawa yale yalivyo machafu, hayafanyiwi usafi. Tumeshuhudia yale maji ambayo yanatoka kwenye mabwawa yanatiririka kwenda mpaka baharini yakipita kwenye makazi ya watu bila bomba maalum ya kuyasafirisha, lakini na bila maji hayo kupimwa na kuthibitishwa kwamba yako kwenye viwango vinavyoruhusiwa. Lakini leo tumeanza kuangalia zile pumping station ambapo maji taka yanapofika na yanapampiwa kwenda kwenye lile bomba kubwa ambalo linaingia baharini. Tumeenda kulikuta, kwanza tumeenda kukuta mashine zile zimeharibika kwa muda mrefu. Mashine zinazofanya kazi ni mbili tu, moja imeharibika kwa muda mrefu zaidi ya miezi 8 haijafanyiwa matengenezo. Lakini vile vile mashine generator, standby generator ambayo umeme ukikatika inafanya kazi kwa ajili ya kupampu yale maji taka yanapofika pale kwenye pumping station, na yenyewe imeharibika, ina zaidi ya miaka 2 haitengenezwi. Maji taka yanafika kwenye pumping station yanafurika na yanasambaa kwenda kwenye makazi ya wananchi. Na DAWASCO bila kujiridhisha kwamba haya maji yanayotiririka yana viwango vinavyoruhusiwa, lakini vile vile bila hata kibali cha kutiririsha maji hayo. Yeye anayapokea, alitakiwa awe na kibali cha bonde kinachomruhusu kuyapeleka maji yale katika mto Msimbazi. Lakini badala yake maji haya yanatoka viwandani yanatiririka moja kwa moja kwenda mto Msimbazi na hakuna matibabu yoyote ambayo yanafanyika. Na vile vile yanapita mpaka kwenye makazi ya watu na yanaungana na maji mengine ya mvua, yanasambaa maeneo mbalimbali. Mambo haya hayaruhusiwi. Lakini tumefika kwa watu hawa ambao ndio wamiliki wanaochangia maji taka kwenye mfereji ambao tumeukagua jana. Ukianza na huyu Azam ambao yeye tumegundua analipa kwa mwezi 3,779,000. 3,300,000, 3,779,000 kwa mwezi ndio fedha anazolipa kwa ajili ya maji taka yake haya, tukikusudia kwamba sasa ukimchukua Azam, tumetoka pale kiwanda kile cha Sadorin. Sadorin wenyewe wanalipa 1,700,000 kwa mwezi. Lakini watu hawa tukitegemea kwamba DAWASCO baada ya kuyapokea haya maji sasa angeweza kufanya huduma za kitabibu ili sasa yanapoenda kwenye mazingira yaende kwenye mazingira yakiwa yamepewa huduma hizo. Lakini tumeshuhudia haya yote kwa hivi viwanda, tutaendelea na viwanda vingine, lakini kwa hivi viwanda, kiwanda kile cha Sadorin anakusanya shilingi 1,700,000, hapa anakusanya shilingi 3,700,000 kila mwezi, lakini hakuna huduma yoyote ile ya kitabibu inayofanyika. Sasa ukijumulisha na malalamiko mengine ya wananchi wa maeneo mbalimbali ambapo mabomba ya maji taka yamepasuka kwa muda mrefu bila kufanyiwa ukarabati, na kwa sababu vile vile katika ofisi hii aidha ya NEMC wala ya mazingira haina taarifa yoyote ya kwa nini DAWASCO hawafanyii ukarabati mabomba yao. Kwa mujibu wa kifungu cha sheria ya mazingira ya mwaka 2004 kifungu namba 13 kifungu kidogo cha kwanza mpaka cha 4, na kwa mujibu wa kifungu cha 196 cha sheria hiyo hiyo ya mazingira, ninamuagiza mkurugenzi mkuu wa NEMC Ninamwagiza mkurugenzi mkuu wa NEMC kumwandikia hati ya zuio mkurugenzi mkuu wa DAWASCO ya kutaka atueleze haya yote yanafanyika kwa misingi gani. Narudia, namwagiza mkurugenzi mkuu wa NEMC amwandikie mkurugenzi mkuu wa DAWASCO hati ya zuio ya muda wa siku 7. Tuwe tumeshapata maelezo ya kutosha ni kwa nini DAWASCO imeshindwa kutoa huduma stahili ya maji taka licha ya wadau wanaohusika wanachangia fedha hizo kila mwezi, licha ya wadau wanaohusika ya kuchangia tozo zinazotakiwa kila mwezi.